Hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere. Ni wanatokea kule Uganda ambapo walikuwa na mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Vipers kule nchini Uganda, na wamefanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Vipers. Hao ni baadhi tu ya nyota wa Simba wakiwa wanawasili hapa. Israel Mwenda huyo tunamshuhudia, lakini Shabalala naye tunamshuhudia hapa. Tunamshuhudia golikipa namba 3 wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na si mwingine ni Ali Salum, naye akitoka hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Nyerere wakitokea kule nchini Uganda ambapo walikuwa na mchezo wao wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Vipers SC. Lakini tunashuhudia pia nyota wengine wa Simba kwa mbali, tunamuona Kibu Dennis naye akiwasili hapa. Kibu D, kipenzi cha wana Simba, kipenzi cha mwalimu Robertinho, na yeye anawasili hapa. Kibu huyo akiwa hapa maeneo ya uwanja ndege akiwasili kutokea kule nchini Uganda. Kwenye 1 na 2 tutawashuhudia wachezaji wengine wengi ambao walisafiri kwenye kikosi ambacho kilienda kupambana jana na hatimaye taifa liko mikono salama. Kwenye zile milioni 5 bila shaka watazipata, maana jana wamefanikiwa kufunga goli 1 na kuondoka na alama 3. Hawa tunamshuhudia daktari wa kikosi cha Simba naye akiwasili hapa, lakini tunamshuhudia pia CPA Isa Masudi, mmoja ya wajumbe wa bodi ya kurugenzi wa Simba Sports ambaye alifanikiwa kuchaguliwa kwenye uchaguzi ambao ulifanyika tarehe 29 Januari, na yuko hapa akitokea kule nchini Uganda. Lakini tunashuhudia baadhi ya nyota wa klabu ya Simba, yupo Erasto Edward Nyoni, namuona Sawadogo, namuona Momo Watara, namuona Clatous Chota Chama, namuona Moses Phiri hapa, namuona Joshua Chieng Onyango naye yuko hapa. Hiki ni kikosi cha klabu ya Simba ambacho kilikuwa kule nchini Uganda kwenye mchezo wao dhidi ya Vipers. Pengine tupate lolote kutoka kwao, yuko hapa.
We need to recover, we need to prepare very well for next game. Okay.
Ya kikosi cha Simba Sports kikiwasili hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere. Ni wanatokea kule Uganda ambapo walikuwa na mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Vipers kule nchini Uganda, na wamefanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Vipers. Hao ni baadhi tu ya nyota wa Simba wakiwa wanawasili hapa. Israel Mwenda huyo tunamshuhudia, lakini Shabalala naye tunamshuhudia hapa. Tunamshuhudia golikipa namba 3 wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na si mwingine ni Ali Salum, naye akitoka hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Nyerere wakitokea kule nchini Uganda ambapo walikuwa na mchezo wao wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Vipers SC. Lakini tunashuhudia pia nyota wengine wa Simba kwa mbali, tunamuona Kibu Dennis naye akiwasili hapa. Kibu D, kipenzi cha wana Simba, kipenzi cha mwalimu Robertinho, na yeye anawasili hapa. Kibu huyo akiwa hapa maeneo ya uwanja ndege akiwasili kutokea kule nchini Uganda. Kwenye 1 na 2 tutawashuhudia wachezaji wengine wengi ambao walisafiri kwenye kikosi ambacho kilienda kupambana jana na hatimaye taifa liko mikono salama. Kwenye zile milioni 5 bila shaka watazipata, maana jana wamefanikiwa kufunga goli 1 na kuondoka na alama 3. Hawa tunamshuhudia daktari wa kikosi cha Simba naye akiwasili hapa, lakini tunamshuhudia pia CPA Isa Masudi, mmoja ya wajumbe wa bodi ya kurugenzi wa Simba Sports ambaye alifanikiwa kuchaguliwa kwenye uchaguzi ambao ulifanyika tarehe 29 Januari, na yuko hapa akitokea kule nchini Uganda. Lakini tunashuhudia baadhi ya nyota wa klabu ya Simba, yupo Erasto Edward Nyoni, namuona Sawadogo, namuona Momo Watara, namuona Clatous Chota Chama, namuona Moses Phiri hapa, namuona Joshua Chieng Onyango naye yuko hapa. Hiki ni kikosi cha klabu ya Simba ambacho kilikuwa kule nchini Uganda kwenye mchezo wao dhidi ya Vipers. Pengine tupate lolote kutoka kwao, yuko hapa.
We need to recover, we need to prepare very well for next game. Okay.